Maandalizi yanaendelea vizuri na namna bora ambavyo tunaendelea kujiandaa na tunategemea kukutana na mechi zenye ushindani kwa sababu tunacheza na timu ambazo majirani zetu na tunafahamiana kwa ukaribu zaidi. Nadhani ujirani wetu ambao tuko nao ndio ambao utasababisha hizi mechi ziwe ngumu zaidi kwa sababu kila mmoja anahitaji kupata ushindi ili kuendelea kujiona yuko kwenye nafasi gani kwenye upande wetu wa East Africa. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na michezo migumu ambayo yenye ushindani mkubwa.
Unafikiri nini cha kufanya cha muhimu zaidi huku mkitazama kama ambavyo umezungumza kwamba mnafahamiana vizuri sana?
Yes, kama nilivyosema tunaendelea na maandalizi kujiandaa dhidi ya mechi hizo. Kwa hiyo nadhani maandalizi yanaenda vizuri kwa ajili ya kuhakikisha tunashinda hiyo michezo yetu miwili.
Kesho tunategemea kushuhudia fainali ya AFCON Under 17. Pengine neno lako ni lipi? Kwa mara ya kwanza tunatazama wamefuzu timu ya taifa kutoka Tanzania kufika fainali.
Yes, namna bora zaidi ni kuendelea kwa support tukiwa kwenye kama Watanzania tukiwa kwenye ma TV, na nadhani waliweza kufanya kile ambacho wamekifanya bila pressure yote, na nadhani kile ambacho wamekifanya na ile nguvu ambayo iliwapa walikuwa nayo kufanya mpaka kufika pale walikofika, nadhani hakuna cha zaidi ambazo tunaweza tukakiongeza zaidi ya waendelee vile vile, na kwa sababu itakuwa ni mchezo wa fainali ambao utawawezesha kuwa mabingwa, nadhani wanaweza sasa kuweka kila kitu, nguvu zote, kwa sababu ndio mchezo wa mwisho, hamna mchezo mwingine tofauti na ile. Kwa hiyo namna bora walivyoweza kufanya kama Watanzania tunawapongeza kwa kile walichokifanya, lakini kwa wao kuendelea kupambana na kuchukua ubingwa itakuwa bora zaidi na historia kubwa zaidi ambayo watakuwa wamejitengenezea.
Kama kaka zao sasa mnapata hamasa ipi? Na huku tunatazama tunakwenda kuhost 2027 AFCON mara tu baada ya kuona namna ambavyo wamepambana na wamefuzu kuingia fainali.
Yes, hamasa yetu haiwezi kutengenezwa na wao isipokuwa namna bora ambavyo wao wamefanya inazidi kuonyesha taswira kwa namna gani kama Tanzania tumepiga hatua kwenye soka la vijana na namna bora ambavyo federation imeweka nguvu kwa ajili ya kutengeneza vijana hawa. Kwa hiyo ni matarajio yetu kama nchi kwa miaka ya usoni tutakuwa na timu bora ya taifa ambayo imeweza kutengenezwa kutoka chini mpaka kufika juu. Kwa hiyo kile ambacho wamekifanya wao nadhani ni taswira bora ya miaka ijayo kwa Taifa Stars, lakini sisi kwetu kama kaka zao nadhani inabidi tuendelee na maandalizi mazuri kuelekea michuano hiyo ambayo inaandaliwa nyumbani na kuhakikisha tunafanya jitihada zote na kuhakikisha tunakuwa bora ili hii michuano hii tunapofanya nyumbani basi angalau tuonyeshe kitu kikubwa kuliko kile ambacho tulionyesha mara ya mwisho.